Inasema, then the Lord God said, "Behold, the man has become like one of us, to know good and evil. And now, lest he put out his hand and take also the tree of life and eat and live forever. Therefore the Lord God sent him out of the Garden of Eden to till the ground from which he was taken. So he drove him out. So he drove out the man, and he placed cherubim at the east of the Garden of Eden, and flaming sword which turned away to guard the way of the tree of life. Sasa Mungu aliona huyu mtu ameharibika, macho yake yamefunguka, amejua baina ya yale mazuri na yale mabaya. Unajua mbeleni ilikuwa tunaishi tu maisha tu bila shida yote. That is why maisha ya kwanza hakukuwa na nguo na hakukuwa na shida. Lakini baada ya dhambi ikafika sasa tunavaa manguo leo. Lakini zamani, imagine tungekuwa church hivi kila mtu ako empty, uchi wa unyama. Na hakungekuwa na shida. You are laughing because ni maajabu kwa saa hii, si ni kweli? Kwa sababu ya dhambi ile ilifanyika huko mbeleni. Lakini ilikuwa ni kawaida. Watu walikuwa wanakaa uchi kwa sababu hakukuwa na dhambi duniani, na Mungu alikuwako ameweka mipango yote ya binadamu ikuwe sawa. Ilikuwa hakuna shida, mahitaji yote Mungu alishughulikia zote. And the life was so good at that time. There was no toiling. Ilikuwa tu ni kukaa tu na kukula tu na kufurahiana tu. That was the life. Hata Mungu alikuwa anaenda kando na angalia binadamu anafurahi. Anasema that is good. It is good and it was good. Lakini because of sin ndio siku hizi tunajifaa kabisa, tunajichunga kabisa kwa sababu ya ile mzigo tuliopokea huko mbele. Sasa tangu siku hiyo kukakuwa na shida baina ya binadamu na Mungu, maana sababu ya dhambi. Mbeleni Mungu alikuwa anakujanga, anasort maneno yote ya binadamu na anarudi. Ilikuwa siku hiyo tunatarajia tu kufanyiwa. Lakini sasa dhambi ikatutenga na Mungu mpaka leo. Maana kama wewe unafanya dhambi, wewe si wa Mungu. Mungu akakaa, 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 miaka zikaenda, zikaenda mpaka akasema sasa nitafanya nini? Kwa sababu upendo ile niko naye ni kubwa sana baina ya Mungu na binadamu. Ndio Mungu akatengeneza njia, na hiyo njia mzuri ndio njia ya wokovu. Yeye akapanga, akasema nitatuma mwanangu ambaye ni wa pekee, ambaye jina yake ni Yesu Kristo, azaliwe duniani, abebe mzigo yetu yote, aonyeshe sisi hatutaweza kwa nguvu zetu, bali tunamhitaji Yesu Kristo ndani ya maisha yetu. Yesu akazaliwa, akaja akaishi na sisi, alikuja kama binadamu, akapitia yale yote tunayapitia, akala kama sisi, akaongea na sisi, changamoto ile tulikuwa naye yote Yesu akapitia. Ndiposa akaendelea mpaka wakati was 33, age 33 ndio maneno ya kuuawa kwake kukafika. Sasa ikafika siku hiyo, he was betrayed, went to the cross just because of us, kwa sababu ya salvation ile sisi tuko naye leo. Bila Yesu Kristo hakungekuwa na wokovu. Yesu Kristo ndio amesimama na sisi na anasimama na sisi katika maisha yetu yote. Sasa ndio ikaitwa Pasaka. Wakati Yesu aliposhikwa, akateswa kwa sababu yako, akatukanwa, akachapwa, akatemewa mate. Just imagine. Imagine that love, great love. Ile uchungu Yesu alipitia, aliyopitia, wewe hauwezi kuistahimili hata inchi moja. It was so painful. Imagine people wanaketi wote wanakutukana, wewe uko mbele huko unatukanwa, Unachapwa. Kwanza kiboko ile Yesu alikuwa anachapwa naye imewekwa mashindano. Ikiwekwa tu moja hivi tu chwa na kufurutwa, inakata shati, inakata mwili, inatoka na nyama. Jesus suffered because of us. And that was the great love. Ile Yesu, ile Mungu alikuwa naye kwetu, akamtuma mwana wake aje ateseke na abebe dhambi zetu zote. Ndiposa leo tunasimama na unasema nimeokoka. Hiyo ndio origin ya kuokoka. Ni sisi tumeokoka sasa kwa sababu ya Yesu Kristo. Ile mateso alipigwa hapa, akabeba yote, mateso yetu akabeba, aibu zetu zote akabeba, hata alitolewa nguo, alifanywa mambo mengi sana, alidhihakiwa. Wewe unasemanga kila siku hapa wewe ni mwana ya Mungu, jisaidie. Yeye akavumilia tu kwa sababu yako na mimi. Si ati kwamba Yesu hakuwa na nguvu ama uwezo ya kusema sitapigwa. Hapana. Yesu ni Mungu, si ni kweli? Angeweza kukataa, angeweza hata kuua hiyo watu yote, lakini yeye alisema nitavumilia, nipite mateso ile imefunga binadamu. Sasa I want you to imagine today, ile mateso alipita ni kwa sababu yako. Imagine he was beaten just because of you. He was abused because of you. He was killed because of you. Alitemewa mate kwa sababu yako. Yesu alilipia gharama yote. Ndio inasemekana sisi tumenunuliwa kwa gharama. Yesu alibeba gharama yetu yote. Sasa sisi tunapokaa mahali hapa tunaimbanga nimo ndani mwa Yesu naburudika, nimo ndani mwa Yesu ninaburudika. Tunaburudika tukiwa ndani ya nani? Yesu Kristo. Kwa sababu Yesu alilipa gharama yetu yote. Sasa baada ya Yesu kufanyiwa kesi, mnajua hiyo story yote, mpaka Pilato mwisho akasema, huyu mnasema asulubishwe, auawe, na sioni makosa yake. Watu wanasema hapana, mpaka asulubishwe. Pilato akasema hapana, sioni sababu ile inafaa yeye kusulubiwa. He was the final authority, lakini he had to accept. Ndio mpango ya Mwenyezi Mungu ifaulu. Yeye alikuwa kwa mamlaka na angeweza kukatalia Yesu, lakini angeweza kukatalia kwa sababu kuna mpango ambaye Mungu alikuwako naye kwa ajili yako na mimi. Kama Yesu angesulubiwa, sisi tungeishi kwa dhambi. Hii ni njia ile Yesu alitengeneza kurejesha uhusiano ya binadamu na Mungu mwenyewe. Sasa Pilato mwisho akasema, kwa vile sioni makosa ya huyu mtu, nyinyi mnasema ni lazima auawe, mimi ninanoa mikono yangu. Akasema damu ya huyu Yesu Kristo haitakuwa kwa kichwa changu. Watu wakasema wacha asulubiwe, damu ya Yesu Kristo itakuwa kwa juu yetu na kwa kizazi chetu. Imagine wanachukua hiyo laana. Wakasema hiyo tu wahesabiwe hiyo kama kutakuwa na makosa, kwa sababu ilikuwako ngumu na ilikuwako hiyo kazi lazima ifanyike. Watu wakafunikwa macho, wakasema tumuue. Wakaambiwa sasa tu release Barabbas ama Yesu Kristo wakati huo wakati huo. Wakasema hapana, release Barabbas, set Barabbas free, but we kill Jesus, crucify Jesus. Jesus went to the cross because of you and me. Jesus suffered because of you and me. And that was so good because of the salvation which we have today. Sasa tumesomewa Matthew 27:50 to 54. Kwa sababu ya muda, halo, kwa sababu ya muda sitaweza kurudia kusoma, lakini wacha niseme hivi. Yesu wakati aliposulubishwa, when he was at the cross, kuna mambo mengi yalitendeka katika hekalu. The veil of the temple was torn into two from bottom to top, ama from top to the bottom. Unajua wakati ule The temple ilikuwa iko inagawanywa mara mbili ama ilikuwa ni mara ngapi? Kuna pale ya Holy of Holies. Watu hawangekubaliwa kufika sehemu nyingine kwa the temple. It's like now this church, curtain iwekwe hapa, nyinyi hamwezi kuona hapa mbele. Hapa mbele ni bishop tu ndio anakuanga peke yake. Ndio analetanga, nyinyi mnapea maneno, anakuja anaomba yeye hapa yeye mwenyewe, alafu analeta majibu mahali pale. Lakini hiyo kitu ilipasuliwa kumaanisha kwamba kuna huru ile inakuja kwa binadamu. Sasa wewe ulipewa haki ya kuomba Mungu direct. Vile viongozi wanaomba, vile wahubiri wanaomba, ndivyo hivyo hata wewe uko na haki ya kumfikia Mungu moja kwa moja. Hakuna sasa ile kikwazo, ndio hiyo veil ilikatwa. Kitu kingine tena ile ya ajabu ile ilionekana siku hiyo, nchi ulitetemeka sana, kulikuwa na mtetemeko kubwa sana, earthquake ile ijawahi onekana. Kitu kingine sana sasa, ingine tena ambayo ilikuwa inatisha sana, mawe yalipasuka, the rocks ilipasuka. Kulikuwa na mtetemeko kubwa sana. The graves were open, makaburi yote zikafunguka. Wakati hiyo tu Yesu tu amewekwa msalabani. Ilikuwa ni ajabu sana na ilikuwa inatisha sana. Wale walikuwa wamezikwa zamani walifufuka. Ujue nguvu ya Yesu tu. Watu walifufuka. Inamaanisha kwamba ukiwa ndani ya Yesu wewe unafufuka. Kama kuna kitu ile imekuzuia, unaamuka. Unakabiliana na mambo yote kwa sababu ya Yesu Kristo. Yesu anatupea nguvu ya kushinda yote. Unajua saa zingine shetani anaweza kuweka wewe kona mpaka unakaa kama umekufa. Wewe unaweza kuamuka ndani ya Yesu Kristo. Kwa Yesu hakuna kitu ngumu. Sisi tulipewa nguvu. Hakuna pale shetani anaweza kukufungia. Hata aweke wewe wapi, you are able to come out of it. Many bodies of the saints who had fallen asleep were raised. Wale walikuwako wameokoka, wale walikuwa wanamjua Mungu wote, waliinuliwa, wakafufuka. Hata hapo mbele ukiangalia walienda mpaka wakaingia kwa kijiji, mavijijini huko wakaonekana kweli fulani alikuwa amekufa, leo ameokoka, ndio huyu. Watu wengine, najua mtu yule amekufa akifufuka hata akikuja nyumbani unaweza kimbia kwanza. Ukisema hey, kweli kweli. Mtu kama ameenda, watu wanaamini amefanya nini? Ameenda. But imagine your loved one, yule ameenda anakuja. Hey, habari, habari, habari ndugu, habari baba, habari. Watu kwanza wanastukanga sana. But that miracle happened on that day. So kukufa kwa Yesu Kristo inamaanisha kwamba sisi tulifunguliwa. Sisi tukakuwa na amani. Sisi tunakuwa na ushindi. Sisi milango yote ilifunguka ndani ya Yesu Kristo. Hiyo ndio maana ya Pasaka. Hiyo ndio maana ya kukufa kwa Yesu Kristo. Yesu alisulubishwa kwa sababu yetu. Bila yeye hatungeweza kufika mahali tulipo sasa. Sasa mimi nataka tuone mambo kadhaa. The significance for the death of Jesus Christ to a Christian today. Yaani kukufa kwa Yesu Kristo kulikuwa na maana gani? Ama uko na maana gani kwa wewe Mkristo wa leo? Wewe sasa, wewe individually. Why do you come to church? What is the importance of you to coming to church? What's the significance for you as a Christian to be in the house of God? Jesus' death is not just history. Yeah? It is personal for a Christian today. Haya sio mahistoria tu ile inasemekana huko, hapana. What happened at Calvary ilibadilisha maisha yetu mpaka leo. That is what made us to be who we are today. It is not only history. Hiyo kitu ilibadilisha maisha yetu kama Wakristo. Maana ili sisi ni wakubaliwa ndani ya Yesu Kristo. Sisi tulipewa kipawa na Yesu Kristo. Sisi si kama watu wale wengine wale wajaokoka. We are different.
Wewe hauwezi ukalinganishwa uwe sawa na mtu yule hajaokoka. No. Hata kama kuna mtu yule pale nje ambaye anakulaumu kila siku, ambaye anajiona kwamba yeye yako afadhali kuliko wewe na yeye hajaokoka, that person cannot be compared with you. You are different person. You are chosen. You are a chosen generation. You are everything good. Leo tukisikia tarumbeta, wewe utaenda mbinguni na yule atabaki. Sasa never compare yourself with someone who doesn't know Jesus. You are a special being. You are a special being. Wewe ni mtu ya muhimu sana kwa sababu ya Yesu Kristo. Maisha ya huko nje haiwezi kudefine maisha yako. You are a different person totally. Uzuri ya kwanza ama tofauti ya kwanza ni kwamba your debt was cancelled. Deni yako yote ilipigwa X. Wewe hakuna deni yoyote. Yesu Kristo alilipa deni yako 100 kwa 100. Yale yote wewe ulifanya wewe mwenyewe, makosa ile ulifanya yote ililipiwa na Yesu Kristo wakati ulipiga magoti na ukasema, Mungu unisamehe, mimi ni mwenye dhambi, badilisha maisha yangu. Yesu, ingia ndani yangu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Siku hiyo mambo yako ilibadilika. Wewe si ule wa kale, wewe ni mtu mpya ndani ya Yesu Kristo. Yesu anakupenda na ananena mambo mema kuhusu maisha yako. Ukisoma kwa Colossians 2:14 inasema, he canceled the record of debt that stood against us, nailing it on the cross. Sikuandika in full, lakini unaweza soma Colossians 2:14. He canceled all the records of debt that stood against us. Inamaanisha yale yote tulikuwa tumelaumiwa, yale dhambi zote tulikuwa tumezifanya, alicancel yote. Inamaanisha kwamba kabla wokovu wako, chochote ile wewe ulifanya ambaye haikukuwa ikifurahisha Yesu Kristo, yote ilifutwa na yote akaenda akaanika msalabani. That is the difference between you and the person who is not saved. Yeye bado anang'ang'ana na dhambi zake, lakini wewe uko huru na uko huru kabisa. That is why I said you will never be the same with that person. Sin creates a debt we can't pay. His death paid it in full. Imagine kama ungeambiwa sasa ile dhambi yote umewahi fanya tangu uzaliwe na zile ilifanyika kabla uzazi yako, ati ulipe saa hii, utalipa namna gani? Hauwezi. Lakini Yesu alilipia zote, he paid it in full. That means no more guilt. Hakuna shauku tena. You are free. Mambo yale yalitendeka kule nyuma haiwezi kuja ikakusumbua wakati huu. Yale yalipita, yalifanya nini? Yalipita. Wewe ni mwana mpya wa Yesu Kristo. Jesus knows you he knows you very well. Na hawezi kurudi na akisema ati zamani unajua wewe ulikuwa umefanya namna hii. Hakuna maneno kama hiyo. There is no more condemnation for a Christian. Once you are saved, no more condemnation. You are free. That one you can read it in Romans 1. There is no more condemnation for a Christian. Hakuna yeyote anaweza kukulaumu ati wewe unajua history yako, nini nini ilikuwa ulifanya baba yako, relatives yako. Hakuna kitu kama hiyo. Wewe ni kiumbe kipya. You are new in Christ. The old is gone. And behold, the new has come. You are now new. Sasa wewe usitembee ukibebanga mzigo. Hakuna mzigo. Imagine wewe umepewa uko huru. Maybe ulikuwa iko mzigo unabebanga mzigo. Gunia unabebanga hivi. Alafu hiyo gunia itolewe. Sasa wewe unataka kutembeanga kama umeinua mkono as if there is a gunia. The gunia was removed. So you are free. Tembea sasa mkono yako yote ikuwe huru. Usijiumize.
Ya pili ni relationship with God is restored. Yaani ile uhusiano, si tulisema uhusiano ya binadamu na Mungu huko katika Genesis iliharibika. Sasa Mungu alirudisha uhusiano yake baina ya wewe na Mungu kupitia Yesu Kristo. Sasa wewe uhusiano yako na Mungu ni direct. Sio ati inapita kando kando. Wewe ukipiga magoti na umwambie Yesu Kristo, nimelemewa hapa, unishike mahali hapa, Yesu anakusikiza direct. Wakati wewe unakuja tuombe pamoja, sio ati sisi tuko na solution as the servants of God in this church. Hapana. Sisi tunakubaliana na imani yako kwa Yesu Kristo. Hata tukikuombea na wewe una imani, hiyo maneno yako itabaki hapo. But wewe ukishika imani, alafu tukuje tukutanishe na imani yetu na anointing ile Yesu alituwekea, katika jina la Yesu pona, na unapona. So kila kitu ni lazima ianze na wewe, kwa sababu uhusiano yako na Mungu ilitengenezwa. Romans 5:10 inasema, while we were enemies, we were reconciled to God by the death of his son. Zamani tulikuwanga maadui, lakini mwana wake ambayo ni Yesu Kristo aliturejesha kwa Mungu. Upendo wa Mungu ni waje wapendwa? Ni aje? Can you imagine the love of God restoring us back to him through the death of his son? God really loves us. Mungu anatupenda. Tusitembee na wasiwasi tena. Mungu anakupenda na ako na mpango mzuri kuhusu maisha yako. The cross tore the curtains yote, vile tulisoma katika Matthew 27:51. Hakuna kitu katikati yetu na Mungu sasa. Ile kitu ilikuwa inatuzuia na Mungu iliraruka, hakuna tena. We are now free. You don't need a priest or any other person or a perfect record to approach God. Eh? A perfect record ni kama sasa ile unasemanga ati mimi nilifanya hii, sisi tumependwa na Mungu na Yesu Kristo free. We are loved for free. Sisi hatuwezi, yani matendo yetu haiwezi kuwekwa, haiwezi lipa gharama zetu. Sisi tulipendwa na Mungu bure. Hakuna kitu ile tulilipia sisi. Yesu Kristo alilipia kila kitu. Alilipa deni yote. Sasa yeye anatupenda. Anatupenda tu bure tu. God loves you for just hivyo tu. Anakupenda tu, anakupenda. You can talk to him directly as a child to a father. Even when you are praying, usione kama Mungu ako mbali huko, ama Yesu ako mbali huko, ama Roho Mtakatifu ako mbali. Hapana.
No, he is near you.
Yesu kabla aende, baada ya kufufuka, kabla apae mbinguni, alisema sitawawacha mkiwa mayatima, bali nitawatafutia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Sasa Yesu ako na sisi. Sasa wakati sisi tunaomba, tusiombe kama ako mbali. We have the Holy Spirit. After salvation, wakati wewe unaokoka, God himself come to your spirit. Jesus himself comes and the Spirit comes to your heart also. Sasa yeye ako ndani yetu, hawezi kutuacha. Yeye tunapotembea, tunapofanya chochote, Yesu ako ndani yetu, na yeye anajua mahitaji yetu yote na atatushindania. So wakati tunapoomba, wewe omba sawa sawa vile unaongea na baba yako mzazi. He is your God. Yeye anakujua, yeye amekurejesha kwake. Sasa kama yeye hajabeba chochote kuhusu wewe ama yale uliyofanya, amekusamea kila kitu, mbona unamuogopa? Why do you fear Jesus? Why do you fear God? Why do you fear the Holy Spirit and yet is your greatest helper? Yeye ndio anajua moyo wako. Roho Mtakatifu anajua moyo wako.
Roho Mtakatifu anajua roho ya Mungu because he searches the heart of God and he also searches yours. Sasa sisi kuanzia leo tumkaribie Mungu, tumkaribie Yesu Kristo. Wakati tunaomba tusiombe na wasiwasi, tusiombe na uoga, maana yeye ako nasi, yeye anatupenda. Yeye kila siku, Yesu Kristo kila siku anatupigania. Wakati tunapotembea mahali pale, kama macho yako ya ndani yangefunguliwa, ungeona vile Yesu anakupigania. Ungeona vile Roho Mtakatifu anakupigania. Sisi tukiwa wa Kristo tuko na maadui wengi. Adui yetu mkubwa ni Shetani. Nako na mipango mbaya kuhusu maisha yetu. Lakini kila siku tunapoamka, Yesu anatupigania. Roho Mtakatifu anatuongoza. Hakuna pale tunakwama because of the love of God. God has a very good plan for your life. Hata wewe ambaye roho yako iko chini, umeshushwa na mambo ya hii dunia, usijali, usione shida ile unapitia. Mimi najua hii dunia ina mambo mengi ile inasumbua watu. Mimi ninajua there is a lot of injustice in this world. But hebu geuza macho yako kidogo na umtazamie Yesu Kristo, na atalete tofauti ndani ya maisha yako. Hii maisha imekupiga sana. Uko na mahitaji mengi, hujui nifanye nini, niende namna gani. Kama wewe uliingia hapa kanisani na kuna mambo ambayo yanasumbua roho yako, hebu geuza macho yako, wacha kutazama ile shida unapitia. Geuza macho yako iende kwa Yesu Kristo. Mwambie Yesu, leo nimesikia ujumbe kwamba wewe unanipigania. Wewe ulikufa kwa ajili yangu. Ulisema kwamba shida zetu zote tulete pale msalabani. Sasa kuanzia leo, hii shida ambayo nimebeba kwa muda mrefu ninaweka katika miguuni yako. Ninakupea hii shida yote, mimi ninataka kuishi huru. Maana Yesu alisema wewe utaishi uwe huru na uwe huru kabisa. Jaribu hiyo na utaona tofauti. Usibebane na changamoto ya hii dunia. Hii dunia iko na mambo mengi sana. Sometimes mtu unakaa mpaka unalia peke yako. Sometimes unakaa ikifika saa 9 usiku unajipata umeketi chini. Hata utajua umeketi muda gani. Kitu itakusaidia tu ujue umeketi muda gani ni unagusa mwili yako hivi unasikia imekuwa baridi sana. Ndio unasema kumbe nimekaa sana. Yes, ni kweli. So sisi tusikae as if hii maneno hii haiaffect sisi. These things affect our lives on daily basis. Sometimes as a child of God you pass through a lot of challenges. But what do we do? Kama Yesu alichapwa, si hata hapa shetani anachapanga wana wa Mungu. But what do we do wakati tunachapwa? Do we also cry? And we have a helper? Na Yesu amesema njoo kwangu, niko pamoja na wewe. Mbona tunabeba mizigo? Mbona tusimwachie Yesu Kristo hii mzigo tunabebanga? Let us hand every challenge to God. Let us hand every challenge to Jesus Christ. We have the Holy Spirit to guide us. Kama wewe hujui utanavigate namna gani, you have a friend, a close friend who is the Holy Spirit. Ambia Roho ya Mungu nisaidie, sina hata formula ya kusort hii maneno. Watu wa siku hizi nasema sina form. Ya, ambia Roho Mtakatifu, mimi sina form ya kusort hii mambo. Nionyeshe. He is faithful and he will show you the way. Haijalishi shetani anapitia wapi, kitu ile inajalisha wewe uko na Yesu Kristo ndani yako. Wewe unaweza kuhand over your problem to Jesus Christ. We have been carrying a lot of burdens in our hearts. Tumekuwa tukibeba mambo mengi sana. Mimi sijui ni nini iko kwa moyo wake yako, lakini Roho ya Mungu inasema umwachie leo. Usitoke kanisani hapa na mzigo. Wacha mzigo yako kwa Yesu Kristo, na anaenda kubadilisha maisha yako. Anaenda kubadilisha your situation. He is waiting for you to say, Jesus, enough is enough for this devil. I hand over every problem to you. Today I am free in Jesus' name. Stop carrying luggage. Umeumia sana. Mgongo yako ikifunguliwa hapa hivi imechipuka. Wewe unachipuka kwa nini? Na Yesu anasema lete nikubebe, lete nikubebe, lete nikubebe. Wewe unakatalia kwa nini?
It doesn't matter what the problem is. Wacha nisikuje zero to a problem, lakini wacha niseme haijalishi unapitia shida gani. Shida ni shida. Na Yesu anasema mimi ninaweza kukuondolea. Kama ni ugonjwa anasema naweza nikakuponya. Hiyo kitu wewe unataka anasema nitakupea katika jina la Yesu Kristo. Kwa Yesu Kristo hakuna kitu ngumu. Si Biblia inasema iko pale inasema, is there anything too hard for me? Kwani hiyo kitu inakusumbua ni ngumu kwa Yesu Kristo kukuondolea? He is able to remove it. He is able to renew your life. He is able to change you in Jesus' name. Ya tatu ni kwamba evil and death were defeated. Hiyo ni baraka ingine. Yaani dhambi na kifo ilishindwa katika jina la Yesu Kristo. There is no evil which can follow you as the child of God. It will only follow you if you open the door. Si tulifundishwa maneno ya door one time hapa. There is the door for the eye, for the ear, for the mouth. If you open any of them, then you will be in trouble. But if you close them, na utegemee tu mmoja tu ya Yesu Kristo, utashinda. Hakuna kitu itakufuata. Hebrews 2:14 to 15 nasema, through death he might destroy the one who has the power of death. Yani through his death aka destroy yule alikuwa na power ya kifo. Baada ya Yesu kusulubishwa, si alienda huko jehanamu? Alienda kufanya nini? Alienda kunyang'anya shetani kifunguo ile alikuwa amefunga sisi. So we are now free. Hakuna vile tena shetani anaweza kukufunga. You are free in Christ Jesus unless wewe mwenyewe ujifunge. Unless wewe mwenyewe ukubali kufungwa. Lakini wewe ukisimama na Yesu Kristo uko free. Deliver all those who through fear of death was subject to lifelong slavery. He delivered all. Wale wote walikuwa wamefungwa, Yesu aliwafanya wote wakuwe huru. Watu walikuwa wamefungwa, watu walikuwa watumwa, watu walikuwa watumwa ya pombe, watu walikuwa watumwa ya corruption, watu walikuwa watumwa ya yale mambo yote, hata zingine haisemeki. Lakini Yesu alitufungua sisi wote na tuko huru. Usikubali kifungo ya shetani. Yesu alitufungua. Tuko huru. Tuko huru ndani ya Yesu. Tuko huru ndani ya Yesu Kristo. Usikubali kifungo tena. Usifungwe tena. Wewe uko huru ndani ya Yesu Kristo. Satan, sin, death don't get the final say. Najua mtu wengine wanafikiri ati shetani anaweza amua hatima yangu. Hakuna. Shetani hawezi kuamua hatima yako. Ni wewe mwenyewe utaamua. Sin ama dhambi haitaamua hatima yako kama uko ndani ya Yesu Kristo. Lakini wewe ukiwa nje ya Yesu Kristo inamaanisha kwamba wewe unatenda nini? Dhambi. Na mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Yesu wako hapo kweli? Si ni wewe mwenyewe umejipeleka? So sin as a Christian hawezi kufanya kukudhuru kwa namna yote ukisimama kama umesimama. Kifo haiwezi ika decide maisha yako. Death cannot touch your salvation. Kifo ni bure hiyo. Maana Yesu alishinda nini? Kifo. Sasa wewe usiwe na unajua hii life, eh? Hii life is very interesting. Unaweza kujipata situation mtu anakuambia ufanye hii ama nikuue. Kifo akikuua itaua your salvation. Itaua? Haiwezi ua. So kifo kwa Mkristo ni kitu bure hiyo. Haina nguvu. Hiyo ni bure, hata usisumbuke naye. Sasa huwezi kutishika. The cross looks like defeat, but it was actually victory. Wakati Yesu aliwekwa msalabani, Mafarisayo walifikiri leo tumemfikisha mwisho, tumemuua leo, injili yake itakwisha. Lakini kumbe ilikuwa ni mwanzo.
Sisi hatukukuwako siku hiyo, si ni kweli? Lakini leo tunasema Yesu ni Bwana kwa sababu ya cross. It was victory. Ilikuwa ni ushindi. Kukufa kwa Yesu ilikuwa ni ushindi kwetu. Maana Yesu angekufa, hii injili haingetufikia leo. Ndiposa sisi lazima tufurahi, tuburudike ndani ya Yesu Kristo. Maana Yesu anakujua, Yesu anakupenda, huwezi kupotea njia. Wakati mwingine hapa nilihubiri nikasema njia ya kwenda mbinguni hata mjinga hawezi kupotea. Mradi tu alisema nimeokoka na kukubali Yesu Kristo, hauwezi kupotea. Hauhitaji kwenda shule ndio ujue njia ya kwenda mbinguni. Haihitaji uwe ufanye nini ndio ujue hiyo njia. Hiyo njia iko wazi. The moment you get saved, the moment wewe ukae ndani ya Yesu Kristo bila kutingika, barabara ya kwenda mbinguni hautamiss. Hautahitaji macho ine, dada yangu, ndugu yangu, hautahitaji kushikwa mkono. Hautahitaji radio ikwambie ati kuja pita hapa njia ya mbinguni. Wewe utaenda, utaiona hiyo barabara, hata kama ni usiku utaiona, saa yoyote utaiona njia ya kwenda mbinguni. Usiwe na wasiwasi. Usikae kama Mkristo yule anasema, je, Yesu akija leo nitaenda mbinguni? Utaenda. Saa hii tunapokuwa hapa kanisani, tarumbeta ikilia hapa saa hii, bu, bu, bu. Wale wote wamekaa ndani ya Yesu, wale walichunga mavazi yao, sisi wote juu. Yule alikuwanga na wasiwasi, yule alikuwanga na roho mbili, atabaki hapo kwa kiti. Na ukibaki, ndugu yangu, dada yangu, usikubali namba 66. Kubali kukatwa shingo tu, maana utanunua mbinguni na damu yako. Ulikataa damu ya Yesu Kristo ambaye ilitupea mbinguni for free. Sasa wewe ukubali kununua mbinguni na shingo yako na damu yako, kwa sababu ukikubali tu namba 66, story yako itakuwa imekwisha. Hakuna repair. Heri hata upewe kiti moto huko mbinguni kuliko kwenda jehanamu. Imagine hata saa ile kidole yako ikigusa tu moto namna inakuwa tamu. Na je, kama mwili yote inachomwa, naishi mwili inachomwa, naishi. Na hapa unaangalia hapa watu namna hii, wengine wamenona, wengine wamekonda. Wale wamenona watatumiwa kukaranga wale wamekonda. Maana wako na mafuta mingi. Haiwezi kutafuta mafuta ya kukaranga. Si chapati tunaleta mafuta ya kuitengeneza iwe mzuri. Sasa siku hiyo haitakuwa na chips fry. Naangalia ule amenona kabisa ndio nakaranga ule amekonda. Hii maneno ya mbinguni inachekesha, lakini ni mzuri sana. Inatusaidia ndio tuweze kudumisha nini? Wokovu wetu. Wewe hutaweza kudumisha wokovu yako kama wewe hujui hatima yako. Kama wewe unajua ni kwenda mbinguni utaenda, na wewe unajua Yesu Kristo, utachunga wokovu wako. Yule anayechezea wokovu yake, acha nikwambie, iko jehanamu. Jehanamu inakaranga watu huko. Na kama ukitaka kuhave test of it, uko na moto nyumbani, enda ingiza leo kidole. Kama utasikia utamu, basi endelea na dhambi. Maana huko ndio pale utakuwa umechagua. Unachagua. Unajua uzuri ni kuchagua. Si ni kweli? Kila mtu anachagua pale anaelekea. Chagua. Hata sijui ilikuwa nimefika wapi, lakini ya nne, wacha niende ya nne. You have a new way to life. Sisi uzuri ya Yesu kufa, sisi tuko na njia yetu mpya ya kuishi. Maisha yetu ilifanya nini? Ilibadilika. Ilibadilishwa. Wacha nisifungue, nilitaka tusome lakini tusome, unaweza andika utasoma huko nyumbani 1 Peter 2:24. Lakini ilisomwa, si ndio? First, ona ilikuwa Hebrews. 1 Peter 2:24. Inasema he himself bore our sins, eh? That we, hiyo sikuandika full, niliandika kidogo, you'll go and read it in full. He himself bore our sins that we die to sin and live to righteousness. Yaani yeye mwenyewe alibeba dhambi zetu zote, sasa sisi tukakufa kwa sababu ya dhambi, ili tuweze tukapata Righteousness kwa Kiswahili? Sikusikia mzuri. Haki. Ili tuweze tukapata haki. Sasa kwa Yesu Kristo tukapata nini? Haki. Kwa nini sisi tumekufa kwa dhambi? Maiti ukipea maji atakunywa? Hawezi kunywa, maana yeye amefanya nini? Amekufa. Sasa sisi kwa dhambi tumekufa. Umeelewa? Lakini sisi tuko hai ndani ya Yesu Kristo. Ndiposa tunaweza kunywa maji. So unaona inateremka? Namna hiyo. Namna hiyo. Sasa tudumishe wokovu wetu. Na tufurahi ndani ya wokovu, na turinge ndani ya wokovu. Ringa ndani ya Yesu Kristo. Yesu anakujua, anakupenda na anafurahia wewe. His death breaks sin. His death breaks sin's power and shows ultimate love. Yaani ile upendo ya kabisa, sijui inaitwa nini? Inaitwa nini ile upendo ya ukweli kabisa? Ile upendo haishi, inatiririka tu kwa maisha yako. That is what happened to us. Yesu hatupendi nusu. Usiende mpaka useme amenipenda sana, wacha nikapumzike kidogo. Ni kama vile unaenda kuomba jirani yako maybe kibiriti ama chumvi, unaomba leo, kesho unaomba, mpaka kesho kutwa unasema nimeomba sana, wacha nikule chakula bila chumvi. Hapana, kwa Yesu Kristo atakupea chumvi forever. Atakupea sukari forever. Atakupea chochote ile unahitaji forever. Kwa Yesu hakuna mwisho. Tikiti tu ni wokovu. Lakini chochote ile unahitaji kwa maisha yako atakupea. Mradi wewe umeomba tu kwa haki. His death breaks sin. His death breaks sin's power and shows ultimate love. John 15:13 nasema it becomes our model. Yani Jesus becomes our model. Lifestyle ya Yesu ndio model yetu. Hiyo tu ndio tunafuatilia sisi. Sisi tunafuata tu Yesu Kristo. Sisi imepita sana. Haya. Wacha nimalize hiyo ya nne, hiyo ya nne, alafu next time we will continue from there. Haya. So maisha yetu ni sisi tunaishi maisha ile tunamtazamia Yesu Kristo. Because Jesus is our model of life, we see what he did. Hata alisema mtafanya zaidi ya yale yeye mwenyewe alifanya nini? Aliyefanya. So Yesu anatupenda, ametufundisha kusacrifice, ametufundisha kusamehe, ametufundisha kupenda maadui zetu, na anasema muwaombe. Ukitaka kujua umemsamea mtu, muombee. Kama unaona kama huwezi kumwombea yule aliyekukosea, inamaanisha haujamsamehe. So the only way to prove kwamba umemsamea mtu, umuombee, umuombee baraka, umuombee mema, na Mungu atalete rejesho. Bottom line is, because he died, you can live, for you are forgiven, you are free, you are close to God. Yani hayo yote ni free kwako. Yani kila kitu inaendelea. Without the cross there would be no liberty. Kama ingekuwako msalaba, sisi hatungekuwa huru. Lakini hiyo msalaba ilituletea nini? Huru. Yesu kukufa kwake ilituletea huru. Kama Yesu angepelekwa msalabani, sisi hatungekuwa huru. So let us be happy in Christ Jesus. Tuchunge wokovu wetu. Tusikubali mambo ya hii dunia itufuruge. Proverbs 4:23 nasema, guard your heart with what? With diligence. All diligence. Out of it comes the issues of this life. Issues of this life ni nini? Jirani, wewe umenikosea, umenikanyanga mguu, umenisukuma, mambo kama hayo yote. Sasa tunaambiwa tuchunge mioyo yetu, eh? Tuilinde. In fact ni kulinda kabisa. Usikubali mambo pale pale ikuje ifuruge.
So kwa sababu ya muda, wacha niwachie hapo, siku zingine tutaendelea. Injili haishi, injili ni mpya kila siku. And we will enjoy. Chunguze.